Nihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu.
Bana, leo ni siku ya Ijumaa Umeelewa vizuri eh?
Kuu,
Na ndio maana tumeanza hivi.
Tumeanza hivi kwa kweli. Ni siku moja kubwa sana kwa ndugu zetu wa Kristo, na tumefanya hivi kama sehemu ya kuungana na Wakristo wote duniani ambao siku hii huwa wanaitumia kurejea au kama kumbukizi ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tumefanya hivi kama sehemu ya wanafamilia wote wa Data Sports, na sisi pia tunaungana kwa pamoja katika kuadhimisha siku hii kuu. Unajua kwa Katoliki haswa kula Pasaka ni lazima usali siku kuu ya Ijumaa.
Yes.
Ya, huo ni muhimu sana.
Kama RC tunakukumbusha kama hujasali leo Ijumaa Kuu unapoteza zile sifa muhimu
za kwenda kula Pasaka. Ya, kabisa.
Sawa. Bana, mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa mwamba kweli kweli Florence Renatus. Tumeanza hivyo kwa ajili ya siku nzuri kweli kweli, kwa maana ya siku ya Ijumaa Kuu. Mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, huenda umesahau bwana, lakini tunakukumbusha leo ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo natakiwa ukumbuke na uache pia kula nyama. Umeelewa vizuri eh?
Na muhimu sana hilo.
Natakiwa ule mboga mboga, wachana na masuala ya nyama ili uadhimishe na wewe siku ya Ijumaa Kuu. Florence, Bana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga Ziko taarifa nyingi, lakini taarifa kubwa bwana ni Kouassi Attohoula Yao.
niko vizuri. kabisa. Jeshi.
Taarifa rasmi zinaelezwa ya kwamba huenda Kouassi Attohoula Yao asicheze tena ndani ya klabu ya Yanga mpaka msimu utakapoisha. Wadau wamezusha mambo mengi mengi. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia inasemekana ndani ya kikosi cha Yanga wenyewe wana Yanga wanaulizana mambo mengi mengi. Kuna baadhi wanasema tuendelee naye, lakini kuna baadhi ya viongozi wanasema huyu hata kama tukiendelea naye anatusumbua. Kweli ni mchezaji mzuri, lakini tukubali kwamba ana changamoto. Twende sokoni tutafute mchezaji mwingine. Umeelewa vizuri? Mjadala huo naamini kwako uliupata vizuri.
Niliuona vizuri.
Ndio.
Na ni moja ya mjadala mkubwa sana. Nafikiri mpaka sasa hivi watu watakuwa wameshaelewa kwa nini Young Africans walikwenda kumchukua Israel Patrick Mwenda.
Okay.
Yao Kouassi pamoja na Israel Patrick Mwenda huwezi kuwafananisha, lakini lazima uwe na backup ya wachezaji ambao hata zile mechi ngumu ambazo utakwenda kukutana nazo basi wanaweza wakakuofa kitu ambacho kitakuwa na faida kwa timu.
Very sure.
Umezungumza vizuri Cisco kwamba kumekuwa na mvutano. Baadhi ya watu wanaona labda Young Africans kwa sasa wanapaswa kuachana na Yao Kouassi Attohoula Yao, lakini lazima tukumbuke kwa upande ambao wanacheza Yao Kouassi Attohoula Yao, anacheza Israel Patrick Mwenda pamoja na Kibwana Shomari. Ni wachezaji ambao wana sifa mbili tofauti. Labda unaweza kumpa kipaumbele sana Israel Patrick Mwenda, lakini what if kama siku moja Patrick Mwenda asipokuwa katika fitness nzuri, anaye pia akapata majeraha, kwa sababu naye pia ni mmoja ya mchezaji ambaye huwa anaandamwa sana na majeraha. Vipi kuhusu Kibwana Shomari, anaweza akaziba nafasi hiyo kwa usahihi? Vipi kwamba mkiwa mnaenda kucheza katika game ngumu? So to me is Yao Kouassi Attohoula Yao ni mchezaji ambaye bado anastahili kuendelea kubaki katika kikosi cha Young Africans, haijalishi majeraha ambayo ameweza kuyapata. Nifikiri ni sehemu ya kazi, ni kama sisi huwa mara nyingi una muda unaweza usituone hapa kwa sababu ya hali zetu za kibinadamu kwamba unaugua unakaa pembeni. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea katika football. Kikubwa kwa sasa Young Africans, na jambo labda hapa nizungumze pia jambo zuri kutoka kwa Yao Kouassi Attohoula Yao ni kwamba hata asipocheza hizi game 4 ukijumlisha na game 2 za CRB Federation Cup, maanake ni game 6 Yao Kouassi atocheza, bado ni nzuri kwa sababu anaendelea kurecover taratibu, lakini pia atakuja arejee msimu ukiwa unaanza. Kwa hiyo anarudi katika timu Timu isipokuwa na pressure kubwa sana ya matokeo, kwa maana anakwenda kuanza msimu akiwa tayari full recovering, kwamba tayari yuko vizuri, anaanza katika timu, anacheza taratibu, then anarudi katika hali yake.
Ndio.
Kwa ambao wanaona kwamba ni muda sahihi wa Yao Kouassi kuondoka, big no, kwa sababu Yao Kouassi Attohoula ni fullback wa kisasa. Katika football ya sasa hivi unahitaji kuwa na beki kama Yao Kouassi.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu sisi niliwahi kukwambia moja kitu kikubwa ambacho modern fullback anatakiwa kuwa nacho kwa sasa ni speed.
Okay.
Umeshashuhudia sana kwa sasa hivi ukiangalia ma fullbacks wengi wanatumika kama washambuliaji katika timu.
Ndio. Washambuliaji wa pembeni, very sure.
Kwa hiyo hapa katikati kitu pekee ambacho kocha unakihitaji kutoka kwa fullback ni speed, kwamba awe na speed ya kwenda kushambulia, lakini pia kurudi kuja kuisaidia timu.
Ndio. Na speed, okay. Kurudi kuja yes.
Nafikiri hilo watu wamekuwa wameliona kwa Yao Kouassi Attohoula.
Ndio, ndio.
Lakini pia uwezo wake binafsi, creative ambao anakuwa nayo, hasa ambako anakutana na wale wachezaji ambao tuna expect kuona wanaweza kawa wasumbufu kwa upande wake.
Ndio, ndio.
Yao Kouassi Attohoula amekuwa ni beki mmoja mbunifu sana.
Sawa.
Yanga wanamhitaji kutokana na project yao hasa katika issue za kimataifa.
Sawa.
Kitu kingine cha mwisho ambacho nakipenda sana kwa Yao Kouassi na pengine ndicho ambacho anatakiwa kuendelea kubaki katika project ya Young Africans ni discipline alionao Yao Kouassi Attohoula.
Ndio. Okay.
Haijalishi timu itakuwa katika pressure gani, Yao Kouassi huwa anacheza kwa nidhamu kubwa sana. Na hiyo ndio ambayo ilikuwa ikimpa kipaumbele Mwalimu Miguel Gamondi kuendelea kumtumia zaidi Yao Kouassi Attohoula kuliko Kibwana Shomari.
Ndio.
Hata naye Kibwana ana discipline, lakini inapokuja kwenye swala la Yao Kouassi Attohoula anakuofa discipline na vitu vingine ambavyo fullback, modern fullback anakuwa navyo, ndivyo ambavyo unamuona Yao Kouassi Attohoula anakuwa navyo.
Okay. Okay. Bana, ni kwa upande wa Yao Kouassi Attohoula unaweza ukawa umemsikiliza vizuri Florence Lenatus, na yeye ametoa maoni yake kwa sababu maoni yamekuwa mengi, na sisi pia kama familia ya mpira miguu tukaona tulete hii story na sisi tutie maoni yetu kwa kile ambacho tunakiona kwa Kouassi Attohoula Yao. Ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli, huenda wanaosema aondoke wako sahihi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekaa nje, lakini wengi wanajaji ya kwamba akirejea tena unafikiri anaweza kuwa fiti kwa 100% au ndio itakuwa ile kwamba wiki uwanjani, wiki hospitali.
Nasema trip shamba.
Lakini trip garage. Sasa hatujui itakuwaje, lakini binafsi kama atapona atakaa vizuri, na mimi pia naungana na wewe, ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea wakiwa wanacheza fullback ya pembeni.
Sawa.
Unaelewa vizuri Na ni ya kisasa kweli kweli.
Yeah, kulia of course. Yeah, ndo.
Lakini tukiachana taarifa ya Kouassi Attohoula Yao, mimi nafikiri hapo tumemaliza, si ndio?
Yeah, tumemaliza. Amebaki maoni tu ya mtazamaji wa Data Sports.
Ziko taarifa pia, yes, na wao wanaweza pia kwa drop comment zao hapo chini.
Yeah.
Lakini iko taarifa ya Pacome Peodoh Zouzoua atakosekana ndani ya kikosi cha Yanga kwa siku 14. Umeelewa vizuri? Tafsiri sahihi, Pacome Peodoh Zouzoua atawakosa Fountain Gate. Umeelewa vizuri? Lakini pia michezo, yes, akakosekana.
Next game ni na Namungo. Na pia inaelezwa anaweza akakosekana au amerejea.
Lakini pia ile michezo ya Zanzibar kule, Muungano Cup, umeelewa vizuri, michezo ya awali nayo ataikosa kwa sababu atakaa nje siku 14.
Ya CRDB Federation. Ya Muungano.
Unafikiri Yanga itaathirika vipi kukosekana kwake Pacome Peodoh Zouzoua?
Ni moja ya talented player, kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye unamhitaji sana uwanjani, kwamba uwepo wake tu uwanjani unaweza kuwa na faida kwa timu.
Okay. Ndio.
Mchezaji ambaye unajua kuna aina mbili ya wachezaji.
Yes.
Kuna gritty player afu kuna good player. Yeah, ni gritty, Pacome to me ni gritty player. Kwa maana ya kwamba kuna muda yeye ndo anaamua timu sasa hapa kama ni tumefika katika hatua hii, maana yake tunatakiwa tufanyeje ili tuweze kuimaliza game.
Yes. Yeah. Sawa.
Uwezo wake mzuri wa kufuatilia mpira, nafikiri kwenye mechi dhidi ya Coastal Union na mechi dhidi ya Azam ndio utalichukua neno langu gritty player utaliweka katika scenario hizo mbili.
Okay.
Na yani ile situation ya kwamba kuangalia namna gani mpinzani alivyo, namaanisha kwamba unacheza na tempo ya mpira, kwamba tempo ya game, kwamba unamwangalia mpinzani namna gani alivyo, then unaangalia namna gani mimi kama mchezaji, kama gritty player, mimi kama creative player, mimi kama potential player katika timu, nini ambacho ninastahili kufanya katika aina hii ya game.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Uliangalia game dhidi ya Coastal Union namna gani ambavyo block za Coastal Union zilivyokuwa zikiwanyima Young Africans chances za wao za kufanya nini ambacho wanakihitaji uwanjani.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia game dhidi ya Azam FC, nini ambacho creative player wewe umekiona kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani.
Yes.
Angalia goli alilofunga dhidi ya Coastal Union, rejea goli alilofunga dhidi ya Azam FC.
Yes.
Hapa ndo unapata maana nzima ya gritty player. Nzuri zaidi ni kwamba katika nafasi yake Pacome Zouzoua yupo Chama pamoja na Stephane Aziz Ki.
Okay.
Kwa asilimia kubwa sana uwezo ukasema Young Africans itaathirika moja kwa moja.
Sawa. Ndio.
Hapana, ni kwa kiasi fulani Young Africans inaweza kuathirika kutokana na kwamba kila mchezaji ana umuhimu wake uwanjani. Akikosekana kuna kitu tu utakiona kina miss.
Kina miss.
Ila akipatikana mchezaji ambaye anaweza kureplace nafasi yake vizuri, maana yake Tunaweza tusimisi sana hicho kitu, ila tukakimisi kwa kiasi fulani, sio kwa asilimia zote. Just like eneo la kiungo la kikosi cha Young Africans, hayupo Khalid Aucho, yupo Duke Abuya, anazima vizuri, timu inacheza, watu wanamsahau Aucho mdogo mdogo.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kuumia kwa Pacome ni nafasi nyingine kwa Chama kuendelea kuonyesha ubora wake zaidi katika timu, kuonyesha kwa nini alisajiliwa na kikosi cha Young Africans.
Ni kweli. Chama. Very sure, very sure. Yes.
Juzi tulikuwa tunazungumza hapa nani Cisco nakwambia kwamba Chama ni mchezaji mmoja mzuri sana. Alivyotoka Simba akaja Young Africans, tukaona kama Chama ame drop. Chama haja drop. Ni kwa sababu alipofika Young Africans akakuta kuna empire za watu wengine. Sio, unanielewa vizuri.
Yes.
Kuna issue moja kwenye football. Mchezaji yote anayesajiliwa, kuna kitu ambacho huwa wanakubaliana klabu pamoja na mchezaji.
Na mchezaji so dakta.
Yes, kwamba sisi mchezaji wetu vyovyote atakavyokuwa, labda awe anaumwa ndo asicheze. Sijui unanielewa, kuna mkataba unaeleza hivyo kwamba mimi mchezaji wangu kiasi fulani cha fedha mtamlipa na vitu vingine, lakini sharti lingine ni kwamba huyu mchezaji lazima acheze, iwe first half iwe second half, game isiishe pasipo yeye kufanyaje, pasipo yeye kucheza.
Ndio. Kucheza. Okay.
Nafikiri hilo tumeshaliona kwa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Doesn't matter wapo katika form gani, lakini bado wameendelea kupewa nafasi katika timu.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda sahihi wa Chama naye kuanza kuionyesha empire yake katika kikosi cha Young Africans. Alifanya hivyo juzi kwenye game dhidi ya Stand United.
Yes.
Uliuona uwezo wake, pengine watu hatukuuliza uwepo wa Pacome uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo hata akipata chance nyingine kwenye game inayofuata dhidi ya huko mkoani Manyara dhidi ya Fountain Gate, basi ni nafasi yake nyingine kuonyesha uwezo wake kwamba kwa nini yeye anaitwa Clatous Chota Chama.
Ndio.
Ila honestly ni kwamba sidhani kama Pacome kukosekana kwake uwanjani kunaweza kukaathiri pakubwa Young Africans.
Yeah.
Hapana, Young Africans ina modern player wa aina zote ambazo wewe unazihitaji. Kwa sasa nirudie tena Cisco, kwa sasa hivi mchezaji yoyote wa Yanga hata ukimuingiza Dennis Nkane anaweza akafanya kila analoliweza kukuonyesha kwa nini yeye ni Dennis Nkane. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu commitment ya wachezaji wa Young Africans iko juu. Wamebakiza option mbili tu, kushinda CRDB Federation Cup pamoja na ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Na kushinda pia ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Kwa hiyo ninaloliamini ni kwamba kila mchezaji wa Yanga anayepewa nafasi anafanya kwa kujituma zaidi ili kuonyesha nini anacho kwa faida yake binafsi kama mchezaji, lakini pia kwa faida ya timu ili kesho aaminiwe tena.
Ndio. Na usisahau kwamba watajituma zaidi kwa sababu ni mwisho wa msimu.
Of course hilo nalo tunagongelea msumari kwamba ni mwisho wa msimu.
Yes. Wa msimu.
So kuumia kwa Pacome no rush, yani mpaka sijui tumpambanie, sijui arudi uwanjani afanye nini, sijui afanye.
Ndio.
No, mwalimu wa Yanga Imidi alishasema ana wachezaji bora sana. Wachezaji ambao anaweza akawapa nafasi na wakampa matokeo kwenye timu.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi ya Chama sasa kuonyesha uwezo wake kwa Young Africans wakati ambao Pacome atakuwa nje, japokuwa huwezi kumfananisha Pacome pamoja na Chama. Kila mmoja ana uwezo wake binafsi ambao unawatofautisha na umekuwa ni sababu ya Midi kumwanzisha huyu akamwanzisha huyu nje.
Yeah. Sawa. Ebana, ni Pacome Peodoh Zouzoua, taarifa zake ni hizo, ni kwamba na yeye atakosekana kwa siku 14, lakini pia ataukosa mchezo wa Fountain Gate, bila kusahau michezo ya awali ambayo itapigwa kule visiwani Zanzibar, Muungano Cup. Hatakuwa pia sema kikosi hicho cha Yanga, lakini baadaye baada ya siku 14 inatarajiwa atarejea. Kuhusiana na Aucho tumemzungumza hapa mara kwa mara, lakini hata Florence hapa wakati anazungumza alimgusia kidogo, naye atakosekana kwenye mchezo wa Fountain Gate.
Yeah.
Yanga atashuka dimbani, umeelewa vizuri, bila kiungo wake, lakini kumbukwe Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nafasi pamoja na kiwango bora kweli kweli kwenye kiungo wa ulinzi, kwa maana ya namba 6, kiungo mkabaji. Maana kila mtu kuna namna ya kuelewa namba 6 ni nani, kiungo mkabaji, wengine wanasema kiungo mkata umeme, kiungo mkata shombo. Hao wote wanafanya kazi ya ulinzi ili wapinzani wasiliemee sana lango lao. Sasa mimi nimekujuza haya yote yakiwa na nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni ya Kitanzania inazalisha na kusambaza pia bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini uteseke ulale na beseni pembeni, sufuria, kijiko na masahani juu ili usubiri unyeshe ukinge panapovuja? Sisi tupo tena tupo kwa ajili yako. Kuna ofa bab kubwa msimu huu wa Pasaka kwa shilingi 21,500 tu ya Kitanzania unapata bati nzuri zenye warranty ya miaka 10, geji 30 hiyo unapata ya rangi unayoichagua wewe, unapata migongo midogo na utapata ile ya migongo mpana 21,500 tu. Piga simu nambari ambayo unaiona hapo chini, Pako akiwa anaipitisha ili uweze kupiga simu kisha uweze kupata bidhaa bora. Na safari hii bwana, ukiwa mteja wa mabati mengi, mimi hapa kama balozi wa Bati Quality Nitatoa ofa ya kukuongezea bati 10 kwa wewe mteja ambaye utanunua bati 150 katika siku ya sikukuu ya Pasaka. Nitatoa bati 10 bure. Nimemaliza hivyo. Bwana, tumemaliza.
Hamna shida.
Sasa mwambie ndugu yako, na nikijua ananunua ni ndugu yako sitoi bati za ofa. Wala nikijua kama Pako amemwambia ndugu yake anunue bati 150.
Mimi bora bati quality nishatembelea sana pale.
Ndio maana nakwambia kama atanunua mtu mwingine natoa hiyo ofa, lakini kwa watu nawajua mtakuwa mnanihujumu.
Hamna shida.
Bwana, leo ni Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu.
Na sisi tunaondoka Kijumaa.
Kijumaa Kuu.
Ndio. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Basi tuondoke.
Hamna shida.